Karibu katika Darubini ya Channel 1 awamu hii ya pili, na twende moja kwa moja kwa ile taarifa ambayo nilikuwa nimekudokezea japo kiduchu, ambapo huku dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya kukabiliana na ukimwi duniani, kuna matumaini makubwa sana ya kisayansi ya kupata njia mpya za kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV kwa asilimia 35. Taasisi ya utafiti wa matibabu humu nchini KEMRI inashirikiana na mashirika mengine ya kimataifa kuchunguza matumizi ya Dapivirine ya kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV ambayo huenda ikaidhinishwa. Caroline Kamau anatueleza zaidi.
Maambukizi ya virusi vya HIV mwanzo yaliripotiwa humo nchini mwaka 1984, na huku hatua kubwa zikipigwa katika kuzuia maambukizi ya virusi hivyo, ugonjwa wa ukimwi ungali miongoni mwa magonjwa yanayoathiri sekta ya afya na uchumi kwa jumla. Kaunti ya Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori na Busia zinaongoza katika visa vingi vya maambukizi.
Culture of the fishermen, they keep on migrating from one beach to another, and therefore they keep changing sexual partners along that line. And as you know, that's a risk factor in spreading HIV. The other thing is the Homa Bay is predominantly a Luo county. Traditionally have not been circumcising their males. So there was low prevalence of male circumcision. And as science has shown us, male circumcision has got a preventive benefit to the male in catching HIV.
Watafiti wa Kenya na mashirika ya kimataifa wanafanya utafiti wa kuzuia maambukizi ya HIV na kupata tiba. Kulingana na Beatrice Nyagol ambaye ni mtafiti katika taasisi ya KEMRI, Dapivirine ring ndiyo ya kwanza kuwasilishwa kwa idhini.
Dapivirine ring, once approved and available for use, will be able to be used for 30 days. When you replace a new one, then it's one of the long-acting methods that will be available for HIV prevention.
Njia nyingine inayofanya uchunguzi wa kuzuia maambukizi ya virusi hivyo ni ile ya kutumia dawa inayodungwa kwenye mshipa wa damu.
We are expecting the results in September. And so if depending on the results, which we are yet to see, but if found to be effective, it will be a very exciting thing in the world of HIV, because it will also help us to work backwards, maybe perhaps to be able to create a HIV vaccine. So a broadly neutralizing antibody in itself is not a HIV vaccine, but it will still can be used to also further in the pursuit of a HIV vaccine.
Endapo utafiti huu utaidhinishwa, HIV haitakuwa tishio kwa nchi hii. Siku hii ya ukimwi duniani itaadhimishwa hapo kesho.